Habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Yes, what's up, mambo vipi? Mimi naitwa Oswald kutokea hapa Nyavuni TV na leo tena nimemfuata mzee wa Kilinge. Huyu ni mwenyekiti wa tawi la Machinjioni la Da Young Africans. Nimekuja kuzungumza naye mwalimu matatu hasa ni baada ya Da Young Africans kutokuperform vizuri hasa michezo miwili mitatu ya ndani, na malalamiko mengi ya mashabiki pia yakaja kwamba kocha aondoke, hatumtaki kocha, hatumuelewi kocha. Leo nimekuja kuzungumza na mzee wa Kilinge kuhusiana na malalamiko ya mashabiki. Yeye kama mwenyekiti wa Machinjioni wa Da Young Africans anazungumziaje swala hili? Mzee wa Kilinge, habari yako?
Bwana, mshukuru Mungu. Mambo vipi ndugu yangu?
Sasa kwa lakini
Alhamdulillah rabbil alamin, ni jambo la kumshukuru Allah. Tumekutana kwa mara nyingine tena, familia haina mbaya.
Mzee wa Kilinge, leo tuko kwako. Baada ya malalamiko ya mashabiki tulikuwa hatujazungumza chochote, lakini leo tumekufuata tuweze kuzungumza. Wewe kama mwenyekiti wa tawi la Machinjioni hapa la Da Young Africans, hizi kelele za mashabiki kuzungumza kwamba hatumtaki kocha, kocha aondoke, wewe kwako umezichukuliaje?
Kwanza bake sio mchezo. Yake mchi michakafuka.
Mchafuka.
Mchi michafuka na mashabiki.
Mwendo kasi huko
Nakwambia yani ukija huku mwendo kasi mawe, ukija huku kocha tumtaki.
hatutaki kocha.
Nakwambia yani mchi michakafuka afu yote rangi ya kijani na njano. Huko
Tunapelekea pale watu wameanza kulalamika kwa CCM.
lakini hatari, nakwambia hatari. Mchi michokwa ina majanga, mpaka ukiona Yanga inatingishika na ukiona sema inatingishika ndio mchi hizo baba. Hiyo ndio mchi. Ndio mchi.
Hiyo ndio imetikisika.
Unaona. Sasa nikirudi katika swali lako, katika hoja yako kuhusu mashabiki. Mashabiki ni naweza kusema ni wana haki ya kulalamika kwa kile ambacho wanachokiona au wanachokihitaji.
Ndio.
Sababu shabiki yeye anataka ashibe tu kwa vile anavyotaka yeye. Shabiki yeye angalii kitu kingine cha baadaye au kinachokuja au kinategezeka nini. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio sahihi.
Hapa ndo watu walipotofautiana. Hapa ndo kuna engo ya watu wa mpira na sio kwa watu wa mpira.
Ndio.
Ndo hapa wanapokutana ikawa hakuna maelewano. Na kuna engo ya mashabiki, umeelewa vizuri, ya kulalamika kile ambacho wanachokiona wao hawakipati kwa wakati ule. Sawa? Lakini wakipati katika aina gani hawataki hata kujiuliza katika hiko kitu. Sawa? Mimi nataka niongee, wana haki. Sababu ni kila mmoja wapo ana haki ya kutoa maoni yake.
Ndio.
Kila mmoja wapo ana haki ya kutoa malalamiko yake katika uwasilishaji wake. Lakini wameshaongea, tumewasikia, au viongozi wamewasikia.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri? Au watu tumewasikia Tanzania nzima.
Ndio.
Ifike sehemu iseme basi kwa kile walichokifanyaje, walichokiongea, wamewasilisha, basi ifike sehemu iwe nini? Iwe basi. Kwa sababu unapoleta taharuki kama hizi, mimi kuna kauli moja ambao wao wanavyolalamika kwamba huyu sio nani, sio kocha, si ndio?
Sio kocha.
Wanasema huyu sio kocha, kocha ondoke, kocha gani, hatumuelewi, hana mfumo, sijui kufanyaje. Hapo umkosoi kocha. Umeelewa? Unakosoa uongozi wako ndio leo kanao chini. Kocha hajajileta yeye mwenyewe.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri? Huyu kocha hajatoka mwenyewe akasema ninaenda kuifundisha Yanga Afrika bila kumfanyia yani analysis fulani, interview ya kutosha, au kumpitia mapito yake, kukaa naye na kumwambia project yetu sisi hii, au Yanga Afrika inacheza mfumo huu au inacheza hii, wewe falsafa yako ipi? Umeelewa vizuri? Na yeye anaeleza falsafa yake, mimi hii hapa. Maana yake je, Yanga mmelizika, tumelizika, tunaenda nayo sawa, si ndio? Maana yake wakafanyaje? Wakasainisha, wakamtangaza, wakamleta hapa. Sawa? Ina maana kosa linaanza sio kwa kocha. Kama huyu hafai na hana mfumo, basi uongozi wako walimleta mtu hana nini? Hana mfumo. Usiogope katika engo hii sasa. Engo hii ya kusema viongozi wamemleta mtu hana mfumo, ndio kauli thabiti sasa.
Ndio.
Ukisema kocha hana mfumo, maana yake unawaambia waliokaa hawana akili, hawana maana, wamekaa, wamediscuss, wameona mfumo wetu na sisi huyu tunafanyaje? Unaendana. Maana yake yani hawakupitia vizuri tafasiri yake. Wameleta ujanja ujanja, si ndio tafasiri yake?
Kikosi cha bilioni.
Hafai huyu kocha. Sasa hapa wanavyolalamika, wanavyosema kocha huyu hatumuelewi, ni mechi ngapi?
Ndio.
Sasa tunarudi kwanza kwenye football. Sawa eh? Ni mechi ngapi alizocheza huyu kocha? Sawa? Na kaja nyakati gani? Timu ile pale kaikuta katika kipindi gani? Na wachezaji hakukaa nao. Na pili mara wameenda chani, wachezaji wengine mara wameitwa timu ya taifa. Hawa wameingia, hawa wametoka. Sijui unaelewa vizuri? Maana yake hata wewe watoto wako inatakiwa ufike kipindi ukae nao wote. Sawa eh? Ili kila mmoja hakujue wewe kiufasaha. Hivyo kama unaingia usiku, huyu anatoka alfajiri, huyu hapa anaingia muda huu, alafu unakuja kukutana mwishoni kabisa ambao karibu na shughuli yenyewe. Wapi na wapi? Maelewano hapo yatakuwa hakuna.
Itakuwa haya.
Sijui unaelewa vizuri? Ndo tafasiri ya yule kocha akakaa na ile timu. Si hatukatai, wachezaji walikuwepo. Sawa eh? Wachezaji walikuwepo, lakini wengine hakuwakuta walikuwepo timu ya taifa. Na yule kakaa kwa muda gani? Na mara mashindano yanakuja, tumetoka tumeenda wapi? Rwanda. Tumetoka Rwanda tumerudi wapi? Yanga Day. Yanga Day, Simba na Yanga. Simba na Yanga mara mechi ya kimataifa. Tumerudi mara ligi. Tujakaa vizuri tumeenda Mbeya. Sijui unaelewa vizuri. Unasema eleweki kwa sababu hapasiani. Mimi nataka niongee kitu kimoja. Jamani, watu wengi hii timu wanataka icheze kama ile ya Yanga ile. Hata mimi nataka icheze kama Yanga ile.
Ya Gamondi.
Sijui unaelewa vizuri. Sio Gamondi icheze Yanga, Gamondi hana Yanga. Umeelewa vizuri? Yanga yetu sisi wenyewe, hakuna cha Nabi. Nabi hana Yanga na Gamondi hana Yanga. Yanga yetu sisi.
Nyaya.
Tunashindanisha Yanga kwa Yanga, tafasiri yake. Lakini watu wengi wanataka Aucho.
Nataka?
Watu wengi yani wanalia na Aucho tu. Ukiwasikiliza Aucho pale hatari ilikuwa anatuliza timu, hakuna mtulizaji timu. Sasa Aucho angecheza miaka yote?
Ndio.
Aucho achezi miaka yote, ifike wakati Aziz Ki kaondoka, Mayele aliondoka, Aucho kaondoka. Ifike wakati tuangalie nini tunachokitaka, tusilalamike Aucho hayupo kwa sababu gani? Maana kuna mashabiki wadunduka ndio wameenda mlango huo. Mashabiki wa hovyo wameenda mlango huo. Kocha hafai na mara Aucho hayupo. Umeelewa? Mimi nikirudi katika point, sisi tunalalamika sana kocha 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 kocha, tumejizuka katika mlango huo. Sawa? Hii Yanga mimi nataka niongee na engineer. Kama kocha atamtoa, mimi no doubt.
Ndio.
Akitoka alhamdulillah, akiwepo alhamdulillah. Sawa eh? Lakini hii klabu imepambanua kwamba ni klabu kubwa, si ndio? Ni klabu ambayo inaendeshwa kisasa, si ndio? Sasa uongozi utoe, sawa, maamuzi yaliyokuwepo sahihi.
Lakini kabla kwenda huko kabisa, kabla kwenda kufikia huko, unadhani kwamba kilio cha mashabiki la kutokusema kwamba kocha hana mfumo, tatizo linaanzia wapi?
Anasema tatizo la mashabiki kwamba kocha.
Kulalamika kwamba kocha hana mfumo, atolee mfumo wake, tatizo linaanzia wapi?
Kwanza tatizo mashabiki wanachokihitaji, nilichogundua mimi. Kwanza cha kwanza wanataka awe na first 11.
First 11. Ndio.
Nilichokigundua mimi kwa mashabiki wengi ukikaa nao anakuambia hana mfumo. Kwa sababu gani? Haeleweki. Unaona leo anampanga huyu, kesho anampanga huyu. Umeelewa vizuri? Ina maana ni sababu haina mashiko. Lakini ukija kiundani sababu nyingi ukiitafuta itakuwa na nini? Na mashiko. Kila sababu haikosi mashiko na sababu inawezekana isiwe na mashiko.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri? Ndio tafasiri ya watu wengine. Ukiuliza kosa lake lipi, haichezi pasi nyingi.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri? Timu haiflow vizuri. Haichezi yani zile partner zile. Yani zile gonga nipe nikupe chemistry ya katikati ya muunganiko ile. Umeelewa vizuri? Hakuna sawa sawa. Na mbele ikienda kila mtu anacheza kivyake, ndo tafasiri yake. Wanavyomuona hajui. Umeelewa vizuri? Maana yake wanaona mfumo ufanyeje?
Haujakaa vizuri.
Yani hujakaa vizuri, yani yeye hana mfumo. Ana vuruvuru mpalala mpalala.
Wanacheza kila mmoja na uwezo wake.
Ehe, sasa mimi nilikuwa ninakuja katika idara gani? Mimi huku kote mashabiki wanakolalamika, mimi yani sina ugomvi nao. Sina ugomvi nao kabisa kabisa.
Mna shida kabisa.
Sina shida kabisa kabisa. Si mashabiki na wanachama kazi yao si kulalamika tu na kutaka kile wanachokitaka.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Na sababu shabiki yeye hataki matatizo. Shabiki hataki matatizo, yani yeye anataka furaha muda wote. Umeelewa vizuri? Ehe. Wengine wanakuambia hata tukifungwa lakini mpira tuuone. Unaona neno hilo? Sasa hao wote kuweka sawa. Anakuambia mtu tucheze mpira mwingi hata tukifunga tunajua tumelizika. Hivi wewe tufungwe mechi ya kwanza, ya pili na tunacheza mpira mwingi. Kina engineer wale watavumilia?
Hawezi.
Watavumiliwa?
Hawezi.
Sijui unaelewa vizuri? Tumeenda ko, lakini mpira mwingi tunapiga. Tumeenda ko, kwa maana hiyo kuna vitu vyote hivi lazima vichanganyike, mpira mwingi na magoli. Sawa, na waelewa. Mimi rai yangu, unavyoniuliza, yani mimi rai yangu kitu kimoja tu. Uongozi wa Yanga Afrika ni uongozi sabiti kabisa, uongozi ambayo mimi ninauamini katika 111%. Sawa, maamuzi yao wanayotaka kuyatoa yasigharimu baadaye.
Ndio.
Wasione msimu ule tulibadili badili makocha tukabeba nini? Tukabeba kombe. Sijui unaelewa vizuri. Lakini msimu ni mwingine.
Lakini hapo hapo kuna ni katika vyombo vya habari, kuna chombo kimoja cha habari nimekuta kuna mtu mmoja anazungumza kwamba kocha huyu ni mwingi wa vitabu. Yaani kile alichonacho kichwani ndio anataka kuwaelekeza wachezaji, lakini sio katika kukazia uwanjani. Hii swala lenyewe unalizungumziaje?
Huyo muuni tu, muongo tu. Yaani kwenye kitabu, yani kuna mpira unafundishika.
Yaani kwenye vitabu.
Sasa kuna mpira unafundishika kwenye kitabu kitupu. Alafu ikawa kwenye mazoezi, uwanja mazoezi ufanye.
Unajua mbongo bila kumkazia afanye vizuri.
Unaona? Sasa hilo ni sio kwenye nani, sio kwa kocha tu, hiyo inaanza management juu mpaka chini. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Meneja upo na usiko unaviona. Yaani kuna vitu vingi, ndio maana unaita benchi la ufundi.
Ndio.
Sasa ukisema yeye tafasiri yake anaunguruma kwenye vitabu tu, kwenye kukazia hakuna. Huyo mwendawazimu anasema hivyo anapotosha watu kwenye mpira. Huyo mpumbavu, sio kumsikiliza. Umeelewa? Kwa sababu makocha wote wanakaa darasani kwanza wanasoma. Na wachezaji lazima wakae darasani. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mchezaji aliyefundishwa sasa hivi moja kwa moja tu automatically, hiyo ndo ndondo hiyo sasa. Hiyo ndondo hiyo. Lakini wachezaji timu kubwa yoyote, kuna kipindi mnaenda mazoezini, mnafanya warm up, mnafanya hiki, mnafanya hiki, mnafanya hiki. Kuna kipindi mnaingia katika kukimbia katika mchanga, kuna kipindi mnapiga riadha, kuna kipindi sasa mnarudi kukaa kwenye chumba maalum darasani kuangalia yani makosa yenu mmoja mmoja. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na kuna kipindi kusomeshwa sasa mpira unavyotaka. Sijui unaelewa vizuri?
Sahihi.
Kwa maana vitu vyote hivyo. Sasa ukisema eti ni mwingi wa vitabu kuliko uwanjani, wewe akili unakuwa huna.
Uwanjani.
Umeelewa vizuri? Makocha wote hao, wote darasani na wote uwanjani.
Nini makosa ya kocha huyu, na pia kwa nini timu ambayo haileti kile kitu ambacho mashabiki walikuwa wamekitarajia?
Kuna mimi naona kuna sababu nyingi tu.
Ambazo ni zipi?
Kuna sababu nyingi sana.
Ambazo ni zipi mzee Kilinge atatu?
Na tusipokuwa makini